Mila zetu zinatoka kwenye neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mila yako wewe inatakiwa itoke kwenye neno. Neno linakuelekeza nini? Sasa mwingine anaambiwa umepata mchumba, sheria ya kwetu ukipata mchumba lazima uende kwanza kwenye vilinge vya mababu, uende makaburini. Ukishafika makaburini, uanze ukawaamshe wazee, waambie wazee, nimekuja, ninashukuru sana, nimepata nafasi ya kupata mume na kuolewa, naomba mnitetee katika ndoa yangu na kunilinda. Mtu aliyekufa atakuteteaje wewe? Mila. Haleluya. Msingi wa pili ni mila. Tayari hapo unakwenda kujikabidhi kwenye mizimu. Ukishajikabidhi kwenye mizimu, tayari adui amepata nafasi. Ukiingia kwenye ndoa, hiyo ndoa iko chini yake.